Limadha yasturuna Allah? Ni kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala anatustiri? Yasturuna linataayash. Allah subhanahu wa ta'ala tuhifadhi sisi ili tuweze kuishi pamoja, ili tuweze kupendana, ili tuweze kusaidiana, ili tuweze kunusuriana. Allah subhanahu wa ta'ala anaficha baadhi ya makosa ya watu, watu waweze kuishi pamoja. Wallahi neema hii ni kubwa sana. Taamal, arrajulu yakhtabu rajulan, mtu anamsengenya mtu mwingine, anamsema vibaya, anaonesha kuwa anamchukia, hampendi. Alafu baada ya muda usiokuwa mrefu anakutana na yule aliyokuwa akimsengenya, anamtolea salamu, anaitika, anatabasamu mbele yake kuonesha kwa uso wa bashasha kuwa anampenda. Yule ambaye alikuwa akisengenywa, lau angelijua kuwa huyu bwana alikuwa anizungumza vibaya, wallahi asingetikia salamu yake. Angalia namna inavyofanya kazi satru. Mfano wa pili ni mfano tunaoishi nao sisi siku zote katika majumba yetu. Umeoa mke wako, hali imegeuka. Ilikuwa ni asli mke wako akupende, ilikuwa ni asli mke wako akuzungumza vizuri, lakini mke huyu kageuka, anakuzungumza vibaya, mke wako hakupendi. Lakini ukiingia pale nyumbani, ukibisha hodi, anakuitikia kwa bashasha, anakuja anakulaki, anatoa maneno yanayotoka kwenye ulimi wake kuwa anakupenda, lakini anaishi na wewe. Lau atakupatia chance, anatoa roho yako. Lakini kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ni sitirun, wewe ungelijua kuwa hakupendi, talaka ingelifanya kazi yake. Kwa nini unaendelea kuishi naye? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusitiri. Kuna baadhi ya watu wanapojificha kwenye majumba wanafanya mambo makubwa sana. Waweza mkuta mtu ailani liwate, lakini akijificha kwenye nyumba anaifanya liwati, waliyadhu billah, lakini Allah amemstiri. Wapo watu wanaweza wakahama kutoka hapa wakaenda mikoa ya mbali, lengo na shabaha ni kwenda kufanya ushirikina. Anaona akiwa Mwanza, anaona akiwa wapi, watu wanamfahamu, anakwenda huku amejificha akidhani kuwa amestirika. Ni wangapi katika sisi ambao huenda wakajificha kwenye majumba ya magesti, pengine aenda kutoa bikira ya mtoto, ameenda na mke wa watu kwenye gesti, hawataki kuonekana na wanadamu wenzao. Ingelikuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameyapa madhambi harufu mbaya, ukifanya dhambi na harufu, wallahi tusingeweza kuishi pamoja na watu. Ukikutana na wanadamu ukawaona wanakufanyia mazuri, wanapenda kukaa na wewe, wanakutaja kwa uzuri, usije ukajifakhiri. Jua Allah subhanahu wa ta'ala ameficha weakness zako, ameficha aibu zako, lakini akawadhihirishia wale ambao wanaokupenda kuwa wewe ni mzuri. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amekupenda, anakustiri. Lau aibu zako zingekuwa dhahiri, hakuna ambaye angekupenda.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.